Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena hii ya leo. Ni siku ya kipekee ambayo Mungu wetu ameweza kutupatia neema. Msikilizaji na mtazamaji katika chaneli yetu ya huduma ya Shekinah Glory. Leo nimekuja na somo lingine la kipekee sana, na ukizingatia masomo haya kuna maeneo ambayo Mungu ataenda kukutoa, kwa sababu Mungu amenipa neema ya kushughulikia vifungo ambavyo vimeweza kuwashikilia watu, vimeweza kuwashikilia watu. Na somo la leo tunaangalia kushughulikia vifungo vya kwenye ardhi ili utoke kwenye maisha ya mateso. Kushughulikia vifungo vya kwenye ardhi ili utoke kwenye maisha ya mateso. Kushughulikia vifungo vya kwenye ardhi ili utoke kwenye maisha ya mateso, kwenye maisha ya mateso. Tunaposema ardhi, tunazungumza kwa habari ya ardhi ya hapo nyumbani, tunazungumza kwa habari ya ardhi ya hapo kazini, tunazungumza kwa habari ya ardhi ya kule ulikozaliwa, tunazungumza kwa habari ya ardhi ya mtaa au eneo ambalo unaishi, tunazungumza kwa habari hata ya ardhi ya kule shambani na sehemu nyingine. Kwa nini somo linasema kushughulikia vifungo vya kwenye ardhi ili utoke kwenye maisha ya mateso? Maana yake ni hivi, kuna maeneo mengine vita unavyokutana navyo au vifungo ambavyo vinakusumbua au ugumu wa maisha unaokutana nayo ni kwa sababu umeweza kufungwa kwenye ardhi. Kuna viapo na maagano ambayo yamekaa kwenye ardhi, yamekaa kwenye ardhi, na ndiyo maana unaweza kuteseka, na ndiyo maana unaweza kuteseka. Na adui akikufunga kwenye ardhi ni kifungo kibaya kuliko maelezo au kuliko jinsi ambavyo tunaweza kuzana na kufikiri. Ardhi siku zote ina pande mbili. Ardhi ina pande mbili. Ina upande wa kimwili, lakini pia ina upande wa kiroho. Ardhi ina upande wa kimwili, lakini ardhi pia ina upande wa kiroho, ina upande wa kiroho. Kwa namna ya kimwili ardhi unaweza kuiona ni kawaida, lakini ukija katika namna ya rohoni, ardhi sio kitu cha kawaida. Ardhi sio kitu cha kawaida. Ardhi ni kitu ambacho kina uhai wa kiroho na kina uwezo wa kusikia na kina uwezo wa kutii amri fulani na kina uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu. Tutaona. Kwa hiyo tunapozungumza kiroho, ardhi sio kitu cha kawaida. Kwa maana hiyo tunasema katika ulimwengu wa roho, ardhi ni kitu nyeti sana. Katika ulimwengu wa roho, ardhi ni kitu nyeti sana ambacho kina uwezo wa kujenga maisha ya mtu au kina uwezo wa kuharibu maisha ya mtu. Katika ulimwengu wa roho, ardhi ni kitu nyeti sana. Ina uwezo wa kuamua kufanikiwa kwako au kutokufanikiwa kwako. Ardhi ina uwezo wa kuamua kufanikiwa kwako au kutokufanikiwa kwako, au kutokufanikiwa kwako. Sasa Mungu yuko katika ulimwengu wa roho, na shetani au ulimwengu wa roho wa giza unaoongozwa na shetani, nao wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni hii: Mungu ana uwezo wa kutumia ardhi na shetani pia ana uwezo wa kutumia ardhi. Mara nyingi Mungu anatumia ardhi kwa mambo mema, kwa habari ya watu wake na kuwabariki. Na ndio maana kuna mahali kwenye Biblia nasema ibarikiwe nchi utakayokaa, ubarikiwe nchi, ibarikiwe nchi. Nchi maana yake ni ardhi. Lakini shetani, ambapo ndipo nataka tuweze kuangalia na tujue tunatokaje kwenye hivyo vifungo, shetani pia ana uwezo wa kutumia ardhi kwa ajili ya kuweza kuharibu maisha ya mtu. Ana uwezo wa kutumia ardhi hapo nyumbani kwako kuharibu maisha ya familia, kuharibu ndoa, kuharibu uchumi, kuharibu afya. Ana uwezo akatumia ardhi ya nyumbani. Ana uwezo akatumia ardhi ya lile eneo la biashara ambalo unafanya biashara. Anaweza akatumia ardhi ya mtaa ambao unaishi. Ana uwezo akatumia ardhi ya kule ambako unalima, kule ambapo unao mgodi wako wa madini. Shetani anaweza kutumia. Anaweza kutumia. Kwa maana hiyo, hakuna kifungo kibaya kama kifungo cha kwenye ardhi. Hakuna kifungo kibaya kama kifungo cha kwenye ardhi. Ni kifungo kibaya sana. Kwa mfano, tukisoma kile kitabu cha Mwanzo 3, tuangalie kile kitabu cha Mwanzo 3. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 17, 3:17.
Lakini pia ukiwa endelea kufungua Biblia yako, ninaomba endelea kusubscribe kwenye channel hii ili kwamba iweze kutupatia mapana zaidi ya kuweza kufanya huduma kupitia mtandao huu. Lakini pia sio hivyo, weka kikengele, bonyeza kile kikengele cha notification ili kwamba basi uendelee kupata masomo haya ambayo yanashughulika kwa habari ya mambo kadha wa kadha, ili Mungu aweze kuweka watu wake huru. Kwa hiyo Mwanzo 3:17 anasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikasema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sikiliza, walifanya kosa, Mungu hajamlaani Adamu, lakini alilaani ardhi. Akaambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Maana yake ni kwamba ardhi ilipolaaniwa, laana zote zikaweza kumfuata mwanadamu. Kumbuka, maisha yote mwanadamu yanatokana na ardhi. Sisi wenyewe tumeumbwa kutoka kwenye ardhi, na kila tunachokifanya chochote kinatoka kwenye ardhi. Maana yake ni kwamba yoyote akiamua kukuchezea kupitia ardhi, amekumaliza kama hujasimama vizuri. Na ndio maana Adamu alilaaniwa kupitia ardhi, alilaaniwa kupitia ardhi, alilaaniwa kupitia ardhi. Na ardhi ilipolaaniwa, mwanadamu ambaye alikuwa hajui mauti akawa ni mwanadamu wa mauti. Mwanadamu ambaye alikuwa hajui uchungu, alikuwa hajui njaa, alikuwa hajui laana, alikuwa hajui kuzaa kwa uchungu, alikuwa hajui mateso. Mateso yakaja baada ya laana kuanza kuachiwa kwenye ardhi, kwenye ardhi. Na ndio maana ukisoma Mwanzo 4:11 mpaka 13 anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Hapa anazungumza kwa habari ya Kaini, iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mikono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Kaini analaaniwa kwenye ardhi. Mungu anamwambia hivi, anaanza kumlani kwenye ardhi, alafu anamwambia hata ukilima hautapata. Maana yake ni kwamba laana ambayo imekaa kwenye ardhi, viapo na maagano ambayo vimekaa kwenye ardhi, itamfanya chochote anachopambana kwenye maisha asiweze kuona. Maana nikasema hivi, adui pia katika ulimwengu wa roho anaweza kutumia ardhi. Wachawi wanaweza wakatumia ardhi, waganga wanaweza wakatumia ardhi, washirikina wanaweza wakatumia ardhi, mapepo yanaweza kutumia ardhi. Wakiweka chochote kwenye ardhi, wakikamata ardhi ya nyumbani kwako, ardhi ya pale kazini, ardhi ya kule shuleni watoto wanakosoma, wakafanya maagano ambayo yanahusiana na wewe au yanahusiana na ndoa au yanahusiana na afya, ni moja ya maagano ambayo ni mabaya sana yakifanyika kwenye ardhi. Na ndio maana nikasema watu wengi sana wanateseka kwenye eneo la ardhi. Kuna ndoa nyingi sana ambazo zinateseka kwenye eneo la ardhi. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo ardhi imebeba. Wengine ni ardhi za kule kwao ambako wameweza kuzaliwa, ardhi za asili. Kuna laana zilishasimamaga zamani, kuna misingi ambayo ilishajengwaga, kuna damu zilimwagikaga kwenye ardhi, kuna maneno magumu yalitamkwa na wazee kwa habari ya ardhi za kule nyumbani kwenu zamani. Tuachane na huko, lakini leo huku mjini tunaishi na watu ambao hawapendi maendeleo. Viko vitu vingi ambavyo wanafanya kwenye ardhi. Siku moja nilikutana na mtu mmoja, nimeomba ruksa nitumie ushuhuda, akanipa ruksa kuweza kutumia, japo sitamtaja jina. Alikuwa anapitia changamoto kwenye ndoa yake. Alipokuwa anapitia changamoto kwenye ndoa yake, lakini akaniambia kitu kimoja: mume wangu akiwa nje ya nyumbani yuko vizuri, tunaongea tena na ananiambia ananimiss, lakini siku akija nyumbani, akiingia kwenye ile getini tu, akiingia ndani amekasirika na ni ugomvi unaanza. Lakini akiwa nje nyumbani tuna raha, tunapigiana simu, tuna chat, lakini akija nyumbani hakuna amani tena. Aliponiambia, kwa sababu naelewa vifungo vya kwenye ardhi, nikamwambia shida ni ardhi hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo nikamwambia ninaomba nije hapo nyumbani tuweze kufanya maombi. Nikaenda pale nyumbani kwa maelekezo ambayo Mungu alikuwa ameweza kunipatia. Tulipofika pale nyumbani tukaanza kuomba kwenye ile ardhi sawasawa na ufunuo ambao Mungu alikuwa amenipa kutumia damu ya Yesu, kwa kitendo cha imani cha damu ya Yesu, kwa kutumia fruto kama damu ya Yesu. Wakati tulipokuwa tunaomba ile ardhi, yule mama akaanguka mapepo. Alafu yale mapepo yakasema hivi, tuliletwa na tukawekwa kwenye ardhi, tukaambiwa kwamba watu wanaoishi kwenye hii nyumba, yani kwenye hii ardhi, hawataki kuweza kufanikiwa siku zote za maisha yao, na hii ndoa haitaki kuweza kuwa salama. So nje ya pale nyumbani pale kwenye ile ardhi, na ndio maana baba akija nyumbani kunakuwa kuna shida. Tulipoikomboa ile ardhi na ule mama alipoamka, baba anakuja kesho yake nyumbani jioni, anarudi nyumbani jioni, kinachotokea ni kwamba anaingia na tabasamu kuanzia getini mpaka ndani. Yule mama kuamini akanipigia simu, alafu baadaye akaniita kwenye familia niongee na mume wake, nikawa namueleza ni kitu gani ambacho kilikuwa kwenye nyumba yake. Jaribu kusema nini? Ardhi, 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 ardhi. Je, nikupe ushuhuda mwingine kabla sijaendelea mbele kidogo. Siku moja nikawa naongea na mtu mwingine anafanya kazi kwenye soko fulani, na yeye nimemwomba ruksa nitumie ushuhuda huu. Anafanya kazi kwenye soko fulani. Alikuwa akienda sokoni hapati mauzo yoyote, lakini wengine wanaweza kupata mauzo. Katika kuomba, Roho Mtakatifu akanipa mafunuo kwamba shida ni ardhi ya pale. Aliponiambia kwa habari ya ardhi, nikampa kitendo cha imani kile Mungu alichoweka ndani yangu, nikaambia achukue fagio, nikaiombea. Alafu nikamwambia nenda kwenye ile ardhi wahi asubuhi kabla wengine wajaingia, alafu fagia lile eneo pale, kwa sababu kuna kitu katika ulimwengu wa roho imewekwa kwenye ardhi ya eneo lako la kibiashara ili kwamba usiweze kuuza. Na ndio maana una bidhaa nzuri, wengine wana bidhaa mbaya, lakini hawauzi kama wewe. Akafanya kile nilichomwambia. Alipoenda kufanya, mlango unapofunguliwa wanaingia sokoni watu. Aliuza mpaka wateja wakamzidi. Ikawa ni desturi anafanya hivyo. Maana yake nini? Ardhi, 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 ardhi. Mara nyingine unahama nyumba, unahama mtaa, unahamia mtaa mwingine, unashangaa mambo hayaendi kabisa. Maana yake ni kwamba ardhi ya ule mtaa uliohamia kuna shida. Na ndio maana sio kila mahali unapoweza kwenda kukaa tu, muulize Mungu. Alafu kuna maeneo ukienda kukaa lazima uombe Roho Mtakatifu akupe mafunuo namna gani unaenda kutawala ardhi ya mahali pale. Maeneo mengine kuna ardhi ni za wenyeji, kuna roho za wenyeji. Wewe unaenda pale na Mungu wako. Unapofika pale na Mungu wako anasema kwamba huyu ni nani amekuja kwenye ile eneo, kwa sababu sisi ni wamiliki wa hii ardhi katika ulimwengu wa roho. Yeye amekuja na Mungu wake, anajidea, anaomba. Na ndio maana unahamia kwenye mtaa fulani, ghafla unaona vita. Unahamia kwenye nyumba fulani, ghafla fedha zinaanza kupotea, ghafla uchumi unaanza kushuka, kipato ulichokuwa unakipata ukipati tena. Maana yake ni kwamba umeingia kwenye ardhi ambayo ina mambo, ardhi ambayo ina maagano. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ardhi ni kitu nyeti sana katika ulimwengu wa roho. Shetani anaweza akaitumia akaleta uharibifu kwenye maisha ili kwamba aweze kukuletea maisha ya uchungu, akuletee maisha ya uchungu. Je, nikupe mfano mwingine ili niendelee. Siku moja nikaenda kumwombea mwanafunzi fulani. Mapepo yakasema huyu mwanafunzi alikuwa hawezi kusoma shuleni sana. Yaani alikuwa akisoma mara nyingine anapata upofu, mara nyingine hapendi kwenda shule, anakimbia. Lakini kumbe tulipokuwa tunamwombea mapepo akalipuka, kumbe walichukua udongo wa kule shuleni. Mtu alitumwa na mganga akachukua udongo wa shule anaosoma. Mtoto hataki kuona ile shule. Kwa sababu gani? Ardhi ilichukuliwa. Kuna wengine wanakuja wanaweza wakachukua nyayo ya pale ulipokanyaga ile ardhi, alafu wanaipeleka makaburini, wanaiungamanisha na mauti. Nimefundisha somo la kushughulikia roho ya mauti. Kama Mungu akupa neema, basi ingia kwenye itafute katika masomo yangu utaweza kuiona. Wanachukua udongo wanaipeleka kwenye makaburini, wanaichanganya na makaburini. Maana yake ni kwamba wanasema ile ardhi ya ule mtu iwe ni sehemu, iwe ni ardhi ambayo, iwe ni nyumba ambayo itakuwa na mauti, na kile wanachokifanya kiwe ni mauti, yani kwa lugha nyingine kife. Wanaweza wakachukua ardhi wanaipeleka kwa mganga, udongo wa pale nyumbani. Wanasema kwamba kila hii familia isikae iweze kufanikiwa. Kwa sababu gani? Ardhi, ardhi, ardhi. Ngoja nikuonyeshe kitu fulani kidogo. Fungua kitabu kile cha Yeremia 22 mstari wa 29 mpaka 30. Yeremia 22. Hapa nafundisha, sifundishi kwa undani, nagusia tu juu juu, nikupe mwanga fulani, lakini nakaribisha katika huduma ya Shekinah Glory. Tuko Ngaramtoni Kibaoni pale maeneo ya bypass. Ni karibu sana na mawasiliano yako hapo juu, naomba tuwasiliane. Yeremia 22 mstari wa 29 mpaka 30 anasema hivi: E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Anaposema nchi anamaanisha ardhi. Alafu ardhi inaamuriwa. Ndio maana nikasema ardhi katika ulimwengu wa roho inaweza ikatumika na Mungu au na shetani. Sikia hapa, ardhi inaamuriwa. Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Ardhi inaambiwa iandike kwamba huyu mtu hana watoto. Maana yake ni kwamba hii ardhi imetamkiwa, sio ya sehemu moja, maana yake ni ardhi kwa ujumla. Huyu mtu ni ameumbwa vizuri, sio kwamba ni tasa, Ni mtu ambaye ana uwezo wa kupata uzao, lakini ardhi imeshatamkiwa ya kwamba huyu mtu siku zote za maisha yake asiweze kuwa na watoto. Atapambana aweze kupata watoto, na hata aweze kupata watoto hata siku moja, hata akipambana akipata, hatakuwa ni kama hana watoto, hataweza kumsikiliza. Mara nyingine atapata mimba zitaweza, ujauzito utaweza kutoka. Kwa sababu gani? Kuna agano ambalo lilishatamkwa kwenye ardhi ya kwamba huyu mtu hata aweze kuwa na watoto, na yale maneno yanayotamkwa kwenye ardhi, kuna maroho ya utasa ambao na yenyewe yanasimama yakikuangalia katika ulimwengu wa roho. Kuna maneno uliyotamkiwa kwenye ardhi ya kwamba hutakiwa kuwa na mtoto. Maana yake ni kwamba ukitaka kutafuta mtoto, yale maroho ya hapo yanasema ya kwamba umeandikiwa ya kwamba hautakiwi kuwa na mtoto. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye mimba zinakuwa zinaharibika, mwisho wa kuharibika uwe leo unaposikiliza mahubiri haya, Bwana akakufungua kwenye ardhi katika jina la Yesu. Unayetafuta mtoto, unashindwa kupata mtoto kwa muda mrefu, Bwana akakufungua katika jina la Yesu. Siku moja nikamwombea mmoja, alikuwa na uvimbe, kila mara uvimbe kwenye tumbo la uzazi. Takuja kufundisha pia kwa habari ya majini mahaba na athari yake na jinsi ya kushughulikia. Nilipokuwa namwombea kwa habari ya uvimbe, likainuka jini ndani yake likaanza kuzungumza, likasema kwamba wametumwa, na wametumwa walichukua ardhi, na huyo mtu akapeleka ardhi kwa mganga, na alipopeleka ardhi ni kwamba huyu mtu hataki kuweza kushika mimba, lakini akaja mbeleni akafanikiwa kushika, lakini zinaharibika. Ndio mapepo yanaanza kuzungumza, ni kwamba mtu alichukua ardhi ya kwake akaenda kupeleka kwa mganga ili kwamba aweze kumfunga, hatakiwi kupata mtoto, hawezi takiwi kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo anasema hivi, lakini baada ya maombi tukushughulikia lile eneo la ardhi, kilichokuwa kinatokea ni miguu yake ilikuwa inawaka moto, na Mungu alimfungua. Na ninapozungumza sasa hivi Mungu amemjalia, ameweza kushika mjamzito na anaye mtoto. Anasema hivi kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana yake ardhi inatamkiwa, huyu mtu hata kaweze kufanikiwa siku zote za maisha yake, hatakiwi kufanikiwa. Maana yake ni kwamba utakimbia popote kufanya biashara, hautakaa uweze kufanikiwa. Ardhi itakukataa kwa sababu ardhi imebeba laana, ardhi imebeba maneno ya kwamba huyu mtu hatakiwi kufanikiwa. Utatamani kwenda China, utaenda. Utatamani kwenda Dubai kibiashara, utaenda. Utatamani uuze hata karanga, zitakukataa popote unapoenda. Sio kwamba biashara ni mbaya, lakini katika ulimwengu wa roho ardhi inakukataa kwa sababu kuna laana na roho za umasikini zinakutazama kwamba umeambiwa utakiwa ufanye biashara, zinaanza kupambana na wewe kwa sababu kuna laana imekaa kwenye ardhi. Huyo mtu hatakiwi kuweza kufanya biashara. Matokeo yake nini? Utaanza kuwa ni mtu wa madeni. Utaona kama hujui biashara. Unahitaji neema ya Mungu, na ndio maana tutaomba. Na maombi haya, mahubiri haya naomba kaa nayo ya download. Na mara nyingine kuwa unaomba pamoja na mimi, naomba nao mara kwa mara, kwa sababu huu ni ufunuo ambao Roho Mtakatifu amenipa kuwatoa watu kwenye vifungo, kuwatoa watu kwenye vifungo mahali ambapo wameweza kufungwa. Rapakosekeria prakazisheseke. Kwa hiyo anasema kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Unapambana kwenda kulima shamba, wengine wote wanapata mazao, wewe unashangaa mazao yanakataa. Sio kwamba ardhi haina rutuba, lakini ardhi imebeba laana. Ardhi imebeba laana. Ardhi imebeba laana. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Wafalme, watu wa mji wanamwendea Elisha, wanamwambia ardhi ni njema, sio kwamba sio njema, ni njema, lakini inazaa mapoza. Maana yake ni kwamba ardhi ina kitu, ardhi imebeba mauti. Kwa maana hiyo wanateseka, sio kwa sababu ardhi ni mbaya, sio kwa sababu hakuna maji, ni kwa sababu walikuwa wanateseka kwa sababu ardhi ilikuwa ina shida. Yamkini unateseka maisha ulionayo kwa sababu ya ardhi ya nyumbani kwako. Unateseka kibiashara kwa sababu ya ardhi ya kule eneo ambalo unafanya biashara, au eneo ambalo umekodi, au kwa habari ya eneo mtaa ambao unaishi. Yamkini ni roho za wenyeji wa ule mtaa, wana miungu yao, wamefanya magano na mazindiko kwenye hiyo ardhi. Alafu leo hii wewe umeenda kufanya biashara kwenye hilo eneo, umeenda kukaa kwenye hilo eneo. Wengine unakuta amenunua kiwanja, kuanzia nunue kiwanja, pesa zimepotea zote, wala ana uwezo wa kuendeleza kile kiwanja. Anajiuliza kuna nini kimetokea. Maana yake ni kwamba kuna roho za wenyeji kwenye lile eneo, au kuna agano limefanyika kwenye hiyo ardhi ya kwamba hautakiwi kujenga mahali pale, wewe ni mgeni, unamleta Mungu wa kigeni. Namna gani wa kuruhusu kuweza kuleta nuru kwenye ile eneo? Wengine wamejenga wameishia kwenye lenta, Wengine wamefika mahali wakumbuki hata maeneo yao walionunua, hawataki hata kwenda. Shida ni nini? Ardhi, ardhi. Bwana kufungue katika jina la Yesu. Unapambana ujenge umalize nyumba, unashangaa umalizi. Kwa sababu gani? Kila pesa unapopata linatokea la kutokea. Shughulikia ardhi. Ukishughulikia ardhi unatoka katika jina la Yesu. Ukishughulikia ardhi unatoka katika jina la Yesu. Nami nakutangazia katika jina la Yesu, desire kutoka, desire kutoka, desire kutoka. Ardhi iliyokukamata ikuachie katika jina la Yesu Kristo, iliyokamata pesa yako. Na nitakuonyesha dalili, nitakuonyesha dalili. Anasema hivi, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Ardhi inatamkiwa, hata uzao, hata uzao. Ndio maana nikasema hivi, vitu vingine vinaweza kutokana na asili ya kule kwenu. Ardhi ya kule kwenu imebeba nini? Ni vitu gani vilivyosimama kutokea zamani? Na ardhi imebeba maagano ya namna gani ili kwamba usiweze kufanikiwa, ili kwamba usiweze kufanikiwa. Kuna laana namna gani iliyoko kule kwenu? Ezekiel 16 anasema hivi, e mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, uambie hivi, asili ya kuzaliwa kwake kutoka katika nchi ya Mkanaani, ardhi ya Mkanaani. Muamori alikuwa baba yake na mama yake alikuwa Mhiti. Yaani maana yake ni kwamba waeleze chanzo cha matatizo walionayo, kutenda dhambi mpaka kuwafanya wawe utumwani. Shida ni asili ya ardhi walikuwa wanaishi ya Mkanaani na Muamori. Kuna mambo mengine shida unakutana nayo ni ardhi ya kwenu, ardhi ya kwenu. Na utajuaje? Ndio maana mara nyingi unaota ndoto uko kule kwenu kijijini, huko kijijini. Utajuaje? Ndio maana mara nyingi unaota ndoto uko na watu wa kijijini, unaota unatokewa na mtu fulani aliyekufa zamani. Ndio maana unaota unakula vyakula vya asili, maana yake shida inakwambia ni ardhi ya asili ya kule kwenu. Ndio maana unaota uko shule ya msingi. Kuna shule ya msingi na shule ya kawaida. Shule ya msingi maana yake ni misingi ya kifamilia. Shule ya kawaida maana yake ni roho ya kurudishwa nyuma. Hasa unakuta ni mtu mzima ana miaka 50 anaota yuko shule ya msingi, maana yake ni Mungu anamwambia kuna misingi ya kwenu ina shida. Kuna misingi ya kwenu ina shida. Ijapokuwa ndoto hiyo mara nyingine inaweza kumaanisha kurudishwa nyuma. Kurudishwa nyuma. Kwa hiyo ardhi, ardhi. Na ukitaka kujua mara nyingine matatizo unayopitia ni ardhi ya kwenu, takuja kufundisha somo hili kushughulikia roho za asili. Maana yake ni kwamba angalia aina ya maisha unayoishi, ndio maisha ya kule kwa wajomba na kwa mashangazi, kule kwenye ardhi kule walikotokea asili ya kwenu, kule ndivyo zilivyo ndoa za migogoro, kule ndiko kuliko kuna kuachana. Kule hakuna aliyefanikiwa, hakuna ambaye ameshakuwa mfanyabiashara mkubwa, hakuna ambaye ameshasoma. Lakini nataka nikuletea habari njema katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Haijalishi ni ardhi ya asili ya wapi, lakini iko damu ya Yesu inaonena mema. Tukishikamana na hiyo damu, yote yanawezekanika. Anabadilishaga historia. Historia inaweza kubadilika, historia inaweza kubadilika. Na mimi ndio maana katika majira haya na saa hii ninataka Bwana kubadilisha historia. Ndio maana katika jina la Yesu ndio kuachilia neno la kinabii, historia ibadilike, historia ibadilike, historia ibadilike. Iko damu ya Yesu ambayo inaweza kubadilisha historia. Jesus. Rapa koria mana remase kirianto. Riapa koria mana rapa praka sekerikantaraba. Wazao, anasema wazao wake watu wakafanikiwe. Mnaangalia maisha yote mnayoishi ni kizazi kile kile. Magonjwa yaliyoko kwenye familia ni yale yale. Maana yake shida kuna mali ilianzia. Hata babu na bibi inasemekana alikufa na ugonjwa huu, hata babu wa babu. Matatizo yaliyoko kwenye kifamilia. Tutakuja kuangalia hilo somo. Ardhi, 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 ardhi. Ninatamani Bwana akutoe. Ninatamani Bwana akutoe. Ninatamani Bwana akutoe. Kwa maneno machache, kupata nafasi, karibu kwenye huduma yetu. Kama uko mbali, una namba zangu za simu mali hapo, naomba zichukue, wasiliana na mimi moja kwa moja. Hatufanyi biashara, hatufanyi huduma ya pesa. Tuko katika wito ambao Mungu anataka aweze kukutana na watu wake, Mungu aweze kuwafungua. Rapa koria manda rapraka zekerianto. Ninatamani uombe maombi haya kwa pamoja na mimi. Jesus, Jesus, Jesus. Natamani uombe maombi haya pamoja na mimi. Natamani uombe pamoja na mimi. Rapa koria manda rapa koria manda ramasaka. Hebu sema maneno haya. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwanadamu. Kwa madhaifu yangu yamkini nimekukosea kwa namna moja au nyingine. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Kwa maana leo hii Bwana nakukiri wewe kwa kinywa changu Ya kwamba we Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na leo hii Bwana ninaomba katika damu yako ya thamani leta ukombozi kupitia ardhi yako, aina ya mateso ninayoishi. E Bwana Yesu, nimechoka na haya mateso. Ninaomba leo ukombozi wako upite kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kila agano lililokaa kwenye ardhi, lililokaa kwenye ardhi, kila laana, kila umasikini, kila mauti, roho yoyote iliyoachiliwa kwenye ardhi, ardhi ya nyumbani, ardhi ya kazini, ardhi ya kule shambani, ardhi ya kule kwenye mgodi, kwenye kiwanja nilichonunua, kwenye nyumba ninayojenga, kule kwa watoto mashuleni. E Bwana Yesu, ninaomba neema yako kupitia damu yako ya thamani, kwa maana neno lako linasema kwenye Wakolosai 1:13, tuliokolewa kutoka kwenye nguvu za giza, tukahamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lako, ambao katika damu yako, katika damu yako kuna ukombozi, yaani masamaha ya dhambi. Na mimi katika damu hiyo iliyobeba ukombozi, ninaomba ikaleta ukombozi kwenye ardhi yoyote iliyonishikilia, ardhi iliyoshikilia biashara yangu, kibali changu, nyota yangu, ndoa yangu, fursa yangu, watoto wangu, afya yangu, chochote changu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Twende mbele za Mungu, omba, omba, omba. Wewe ndio unajua una shida namna gani. Kama una roho ya mauti, sema na ardhi kwa habari ya roho ya mauti. Kama unaona ni taabu ya umasikini, hauna ajira, sema na ardhi iliyokamata chochote chako kwa damu ya Yesu. Kama ni matatizo ya ndoa, wewe ndio unajua kwenye ndoa yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaita moto wa roho wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inapita, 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 damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kwenye ardhi, ndoa zilizokamatwa kwenye ardhi, ndoa zilizokamatwa kwenye ardhi. Oh, ndio maana unaota unalokota pesa, unaota unalokota pesa kwenye ardhi, ni ishara ya kwamba uchumi wako umefungwa kwenye ardhi. Huyo mama anaota analokota pesa kwenye ardhi, huyo baba, huyo kijana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ni ishara ya kwamba uchumi wako umefungwa kwenye ardhi. Ninafungua uchumi ambao umefungwa kwenye ardhi, biashara iliyofungwa kwenye ardhi, kwa damu ya Yesu. Pita kwenye ardhi ya nyumbani, pita kwenye ardhi ya kazini, ndio anapita, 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 anapita. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Oh, hata mtandaoni nao kuna ulimwengu wake wa roho, na ndio maana tuko mahali hapa kwa pamoja, na huu ni ufunuo kukutoa. Ndio damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Mwingine anaota siafu kwenye ardhi, maana yake ni kwamba kuna roho ya kichawi kwenye ardhi. Ndio katika jina la Yesu ndio inasema toka, ndio inasema toka, ndio inasema toka, ndio inasema toka. Ndio ni saa kutoka, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita kwenye ardhi. Laana ambayo imekaa kwenye ardhi, wakakutamkia maneno ya kwamba hautajenga kwenye kile kiwanja ulichonunua, hautaweza kukiendeleza. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Umejenga nyumba umeishia njiani, peleka damu ya Yesu. Wameloga, wamefanya uchawi, yamkini wamechukua tofali, yamkini wamechukua udongo wakapeleka kwa mganga. Oh, ndio maana wachawi mara nyingine wanakuja hawalogagi wakiwa wamevaa viatu, wanaloga wakiwa miguu peko. Maana yake ni kwamba wanataka wanishughulikia ardhi, wanishughulikia ardhi. Sema na ardhi, sema na ardhi, ardhi iliyokamata ndoa yako, ninasema ni ardhi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wachie ndoa haraka, wachie ndoa haraka kwa damu ya Yesu, wachie ndoa haraka. Ardhi ambayo imekamata elimu ya watoto, haijalishi wanasoma umbali namna gani, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Fire kwa jina la Yesu, fire kwa damu ya Yesu, fire kwa damu ya Yesu. Neema ya ukombozi inapita, neema ya ukombozi inapita, kwa maana ni saa ya ukombozi.
Ukombozi, ni saa ya ukombozi. Watu wanafunguka, watu wanatolewa, watu wanatolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ardhi ambayo imebeba mauti inaachilia haraka, inaachilia haraka. Ardhi ambayo imebeba maskini inaachilia haraka, inaachilia haraka. Omba, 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 omba. Rapa koria mana rapa kosaka, rapa koria mana rapa. Hiyo damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Ardhi ambayo imebeba madeni, ardhi ambayo imebeba laana, ikisema ya kwamba lazima uishi maisha kwa wajomba na kwa mashangazi, ya kwamba kule kwenu amolewe, lazima na wewe usiolewe, katika jina la Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Badilisha historia. Ardhi ya kule kwenu ulikozaliwa imebeba historia ya asili fulani ya kwamba kuna magonjwa ya kurithi. Ninabatilisha hiyo historia, ninabatilisha historia ya kwamba kwenu lazima uweze kuolewa mke wa pili. Ninabatilisha historia ya kwamba kwenu lazima mtu aweze kufiwa na mwenza. Ninabatilisha historia, ninabatilisha, nabatilisha, nabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asili yoyote kwenye ardhi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna changamoto kwenu ya kupata uzao, ninasema na hiyo ardhi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ambaye hujapata uzao, ninakutamkia kwa jina la Yesu, desire ya kupata uzao, desire ya kupata uzao, desire ya kupata uzao, pokea uzao kwa damu ya Yesu, kwa maana ardhi inakuachia. Wengine wana magonjwa kwenye vizazi, wana uvimbe, wana uvimbe, wana uvimbe. Ndio, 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 ndio. Haraka, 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 wanachia, wanachia, wanachia haraka kwa damu ya Yesu. Fire, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu. Linatuma moto, linatuma moto, linatuma moto, linatuma moto, linatuma moto, linatuma moto kwenye ardhi ya pale nyumbani, linatuma moto mpaka kule shambani ambako unalima, kule ambapo unataka ujenge nyumba za wapangaji, unataka ujenge hoteli, kule Mererani kwenye migodi ya madini, oh, paka kule Geita, kila mahali, paka kule Shinyanga. Oh, damu ya Yesu inapita kila mahali, kila mahali ulipo, damu ya Yesu inakufikia, damu ya Yesu inakufikia, damu ya Yesu inakufikia. Toka, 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 wacha damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi kwa jina la Yesu. Kama uko nyumbani, shuka chini, kamata hiyo ardhi kwa jina la Yesu, kwa maana ni saa yako kutoka, ni saa yako kutoka. Shuka chini, kamata hiyo ardhi kwa jina la Yesu. Moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, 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 ni saa yako ya kutoka, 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 ni saa yako ya kutoka kwa jina la Yesu. Hii ni saa ya kutoka, hii ni saa ya kutoka, sio saa ya kawaida, ni saa ya kutoka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu linakuchomoa, linachomoa laana kwenye ardhi, linachomoa maneno yaliyonenwa na wachawi. Oh, yoyote aliyepelekwa kwa mganga, yamkini walichukua nyayo yako wakapeleka kwa mganga ili kwamba waweze kuua ndoa, ili kwamba waweze kuua elimu ya watoto, ili kwamba waweze kuua uchumi wako, wakachukua udongo hapo kazini. Kwa damu ya Yesu Kristo. Rapa koria mana rapa koria mana rapa ko rakana rapraka zekekerianto riapraka na rapa koria na rapa ko rikana rapa sekerianta rapraka yezekekeshekenta rapa ko riapraka na ramarianto rikekezekekesheketekepa riapraka na rapa kokokorianto rikana rapa sekerianto rikekezekekesheketapapa riprokokose kentapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Naomba pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia bonyeza kile kikengele ili kwamba upate mafundisho kama haya na maombi ambayo yanaweza kujilia. Bwana akubariki, Bwana akubariki.